Hapo awali tulikuwa hatuna huduma za dharura kwa maana ya wagonjwa wanaopata maradhi ya dharura, lakini pia tofauti na huduma hizo tulikuwa hatuna vifaa. Hivyo uwepo wa jengo hili utasaidia sana wagonjwa ambao tunawapata wenye maradhi ya dharura yanayohitaji udharura watatibiwa kwa haraka zaidi, kwa sababu tuna vifaa ambavyo vitasaidia wao kupata hizo huduma, lakini pia jengo lina miundombinu ambayo itasaidia wao kupata hiyo huduma. Na katika jengo hili tunashukuru pia Barrick Bulyanhulu wametusaidia sana kwa hatua za umaliziaji. Tumepata fedha takriban milioni 69,250,000 kutoka Barrick kwa maana ya umaliziaji wa jengo hili la wagonjwa wa dharura. Hivyo litakapokamilika, tunaamini kwamba litasaidia wagonjwa wengi ambao wanapata maradhi ya dharura kama maajali ya dharura, lakini pia kuna magonjwa ya mlipuko. Tumefanikiwa kuwa na jengo la private ward kwa maana ya kwamba tunashukuru tumepewa ufadhili na watu wa Barrick Bulyanhulu. Sasa wanajenga jengo la private ward ambalo tunaamini siku likikamilika tutanufaika au tutapata bahati ya kuhudumia wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum. Zamani ilikuwa mgonjwa akipata ajali kuja tu kwenda kufanya x-ray lazima apande gari kwenda Geita. Sasa ukiweka na adha za usafiri na nini ilikuwa ni changamoto. Lakini hivi sasa tayari tuna x-ray machine kwenye hospitali yetu, tuna ultrasound, hivyo wagonjwa wa namna hii wananufaika hapa hapa ndani ya wilaya ukilinganisha na ilivyokuwa nyuma. Kwa tumepiga hatua kubwa sana.
Kwenye swala la afya tumeendelea kujenga vituo vya zahanati mbalimbali na tuna zahanati zaidi ya 10 ambazo zimekamilishwa na mgodi wa Barrick Bulyanhulu kuanzia mwaka jana na tayari kama 6 zimeanza kufanya kazi. Kwa tunategemea masuala ya afya yataboreka kwa kiasi kikubwa katika halmashauri ya Nyang'hwale. Lakini kwa kuongeza katika hospitali kubwa ya halmashauri ambayo imeanza hivi karibuni, mgodi pia umeangalia mradi wa kimkakati wa kuongeza katika hospitali hii ya Nyang'hwale. Tumeweza kuongeza private ward kama mradi wa kimkakati. Hapo tunaamini kwamba makundi yote yataweza kutibiwa, watu wenye hadhi mbalimbali, hata wale ambao walitamani kuwa private watapata nafasi ya kutibiwa hapa Nyang'hwale, na hilo pia litakuwa ni sehemu ya kuongeza kipato cha halmashauri. Na si hivyo tu, kuna jengo ambalo pia tumefadhili kwa ajili ya dharura. Jengo hilo pia linasaidia sana, limeanza kutumika. Watu ambao wanapatwa na majanga na dharura mbalimbali sasa wanapata fursa ya kuja kutibiwa. Hapo nyuma hapakuwa na jengo kama hili. Kwa hiyo huduma hizi ilibidi ziweze kufatwa kama kilomita 90 kwenda Geita ambapo pengine mtu angepata usaidizi. Lakini hiyo pia inasaidia na tunaamini tutaokoa maisha. Na katika sera zetu mambo ambayo tunazingatia ni kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani kwa wadau wetu kwa namna zote. Kama kuna tatizo, kuna jambo ambalo linahusiana na kusave maisha, mgodi uko mbele kushirikiana na jamii na serikali.
Fedha hizi zimekuwa zikitumika hospitali yetu hii ya wilaya. Tuliijenga kwa fedha za serikali, lakini haikuwa imekamilika kwa 100%. Kulikuwa kuna masuala ya miundombinu ya maji taka ilikuwa haijawekwa kiasi ambacho kilikuwa kinapelekea hospitali yetu ishindwe kutumika. Kwa hiyo tulitumia fedha za CSR kuhakikisha tunakamilisha miundombinu yote, na sasa huduma zimekaa vizuri na zimeshaanza kutolewa. Lakini ukiachana na hospitali ya wilaya, pia fedha hizi za CSR zimetusaidia, tumekamilisha kituo chetu cha afya, kituo cha afya cha Nyijundu, na chenyewe kilijengwa kwa fedha za serikali kuu, lakini hazikuwa zimekamilisha kwa 100%, jambo ambalo lilikuwa linapelekea kituo kisianze kutumika. Kwa hiyo fedha hizi tukazitumia, tukaweka miundombinu vizuri, na sasa huduma pale kituo cha afya Nyijundu zimeanza na zinaendelea vizuri. Kwa hiyo mchango wa CSR kwenye sekta ya afya umekuwa ni mchango mkubwa, na wananchi kwa kweli wanaendelea kutumia hizi huduma za afya ambazo ziko jirani na maeneo yao. Bila kuwa na fedha hizi, kwa kweli tungechelewa kupata huduma kwa kiasi ambacho tunakipata sasa hivi.
Kwa kuwa tulikuwa tunasafiri kwa muda mrefu, tulikuwa tunateseka, lakini ilipokuja hii hospitali ya wilaya imekuwa nafuu kwetu. Ikishindikana hapa lazima apewe rufaa kwenda Geita, kama ni operation ni operation.
Kama akifika labda ajifungue salama, ilikuwa sio shida sana, lakini tatizo ilikuwa ni umbali. Wanawake wajawazito akiandikiwa barua ya kwenda rufaa Geita, wengi walikuwa wanaishia njiani kwa kufariki.
Jamii ya hapa ilikuwa haina jengo la private ward, kwa maana ya kwamba mtu binafsi ambaye anahitaji huduma za binafsi ilikuwa haipo. Kwa hiyo ubunifu wa halmashauri ya wilaya kupitia uongozi wenyewe, DMO, mkurugenzi mfawidhi wa hospitali ya wilaya, wakaona wasogeze huduma kwa wananchi ambao wana kipato kwa ajili ya huduma za matibabu kama mtu binafsi ameamua kupenda kuja kuingia kwenye huduma hii.
Azam TV, burudani kwa wote.